Yesu asifiwe. Huyu mama alikuwa mjane, hakuwa na kazi. Angekuwa tajiri kwa vyovyote, angekuwa na vitu vingi, si ndio? Unaweza ukajitetea kwamba mbona sina kitu, nitamhudumiaje? Hilo sio la kwako. Kile kile kichache ulicho nacho mtunze na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Mungu, habari za mwanamke Mshunami ambaye naye walikuwa pamoja na mume wake. Kuna mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anapenda sana kupita nyumbani kwao, kila akitoka huko anapitia pale kuwasalimia. Sasa yule mwanamke aliwaza moyoni mwake, akamshirikisha mume wake, akamshawishi mume wake kwamba mume wangu, ninaomba huyu mtumishi wa Mungu anapopita hapa kutusalimia tumtengenezee. Alikuwa hana uzao. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufanyiwa jambo lile, mtumishi wa Mungu aliamua amuombee yule mwanamke, akamwombea, baadaye akapata kuwa na mtoto. Ndugu zangu wanawake, unapotoa kitu haupotezi. Unapotoa kitu unapanda. Unajua, unapompa mtu kitu huwezi kujua amekipokeaje kile kitu. Mahali pengine nilisema nilipokuwa kwenye usharika fulani, yuko mtu mmoja alikuwa ananitunza sana, na nilipokuwa ninaingia kwenye maombi kuombea usharika, moyoni mwangu nilikuwa najawa na uchungu sana na mzigo wa kumwombea yule mtu. Sio kwamba nilikuwa siombei usharika mzima, lakini ile tu kwamba yule mtu kuna namna Mungu alimtumia kwa ajili ya kunitunza, nilikuwa na mzigo wa maombi kwa ajili ya yule mtu.